Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Yep, dada wa taifa anajiita.
Naona leo bwana ameamua kuamkia Rayvanny pamoja na Fahyma, penzi la zamani sana hili ambalo sasa hivi tunasema ni watu ambao wamesha break up.
Yep, Rayvanny. Kitambo sana. Wameshaachana. Hawapo wote.
Hawapo wote, lakini Mange Kimambi leo kaona awazungumzie kidogo.
Sawa sawa. Okay.
Sasa ameweza kutoa siri ambayo tulikuwa hatufahamu na tunashindwa kuelewa.
Sawa sawa.
Sisi tuko hapa hapa Bongo, lakini yeye bwana kutoka Marekani anapataje hizi siri wakati sisi hatujazipata?
Ye ana watu wengi sana kwa sababu unajua ameshatangaza nafasi za kazi na akaambia kuna watu ambao watakao niletea taarifa. Umbea sasa hivi ukiniletea taarifa mimi na kulipa chochote, nakupa chochote. Kwa hiyo hawa watu wanaolipa chochote ndio wanakuwa wanapeleka taarifa kwa haraka sana iwezekanavyo kwa Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange Kimambi yeye anaweza kuwa yuko Marekani lakini taarifa anazipata kwa haraka sana kwa sababu kuna watu wengi ambao wanamfuatilia na wanamfikishia taarifa kwa wakati.
Na kwa manake yuko Marekani lakini sawa yuko Bongo.
Sawa, yuko Bongo ya.
Okay. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kupost hapa picha ya Rayvanny akiwa na Fahyma, alafu na kusema kwamba leo lunch time walikuwa Havana pamoja.
Sawa sawa. Kwa maana yake ilikuwa ni siku ya jana.
Ilikuwa siku ya jana.
Okay.
Sasa anasema kwamba jana wakati wa chakula cha mchana walikuwa kwenye mgahawa mmoja hivi ambao unaitwa Havana.
Yep. Sawa sawa.
Huu Havana ni mgahawa ambao Rayvanny alisema anamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuujenga, na tukaweza kukuletea hiyo taarifa, tukampa hongera sana Rayvanny.
Yeah. Yep.
Lakini pia Mange Kimambi ameweza kutoa historia yake fupi na ameweza kusema ukweli kwamba je, huo mgahawa ni wa Rayvanny au ni wa nani?
Huo au ni wanani? Sawa sawa.
So anaendelea kusema kwamba leo lunch time walikuwa pamoja Havana, yani Paula, no, Fahyma pamoja na Rayvanny walikuwa wameenda kula chakula cha mchana pale, wakakaa VIP, mabusu kama yote, mapenzi kama yote, mahaba kama yote.
Okay. Sawa. Yeye alikuwa na cheki tu au unakuta hiyo ni taarifa kwamba jamani leo walikuwa wote.
Hiyo ni taarifa.
Kwa hiyo inaonekana kabisa watu, inaonekana kama ni kweli hawajaachana.
Wanasema kwa ufupi wamerudiana, ila Fahyma kapewa downgrade from main to side chick.
Sawa sawa.
Anasema kwamba yani yeye ndo sasa hivi anafichwa, lakini Paula ndo main. Anasema by the way, na hiyo Havana sio ya Rayvanny kama ambavyo mliambiwa, ni ya Mkenya mmoja hivi. Yeye Rayvanny analipwa ili watumie jina lake kuikuza, hana hata share moja mle. Wakenya wana akili sana, wametujua Watanzania ni watu wa kiki, so nao wanafungua biashara, wanatugea vihera vidogo tu, then wanatembea na kiki za wabongo.
Sawa sawa.
Msiniulize nimetoa wapi hii story. Mkiniuliza sana mpaka owner kamili wa Havana nitamtaja kwa majina yake kamili.
Mkitaka kuniuliza umetoa wapi taarifa? Kwa hiyo atawaletea taarifa na zingine ambazo hata mlikuwa mzijui.
Anasema ila developers wangu wananipa stress sana, yani app ishamalizika long time, Wahindi walifanya mambo freshi. Sasa hiyo kuwekewa payment ya malipo ya simu ndo headache yani. Yani silali hapa nilipo, nina stress jamani. Anasema jana nikapewa app ina malipo ya Tigo pamoja na Airtel, no Voda. Naambiwa Vodacom ni process tofauti. Haki nina stress sana.
Kwa mambo yake mambo ya hapo.
Kwamba app amepewa, lakini sasa kufanya malipo ni kwa njia ya Tigo na Airtel. Hakuna mambo ya Voda.
Kwa Voda.
Voda wanasema ni process sana.
Sawa sawa. Mange Kimambi, dada wa taifa, mwanaharakati.
Anasema wamerudiana.
Wamerudiana Fahyma na Rayvanny. Lakini mimi
Anasema Fahyma anafanya side chick.
naweza kusema kwamba Fahyma mwenyewe ukimsikiliza interview zake alifanya akiwa Wasafi, tena akaja akafanya akiwa na press conference pale kipindi wanatambulisha bidhaa zao, sio product wanauza. Alisema kwamba wao na Rayvanny wanakutana sana, wanakutana sana. Kwa hiyo nahisi
Na wanasema kwamba wanakutana muda wowote mtoto wao akijisikia.
yeah, atakapotaka kwamba nataka nimuone baba, mama anampeleka kwa baba. Kwa hiyo kwa kauli ile Kwa na jana na kama kweli wameonekana wakiwa pamoja, mimi naweza kusema kwamba ni moja ya alichokiongea, sio kwamba eti labda hakuongea, amesema kwamba tunakutana.
Ni moja kati ya kitu ambacho alikiongea.
Angesema kwamba hatujawahi kukutana sehemu yoyote toka tumetengana au toka nimejua yupo na Paula sikuwahi tena kukutana naye, hapo tungesema kwamba ni muongo huyu mwanamke. Lakini yeye mwenyewe kashasema na akatuambia kwamba yeye na Rayvanny wanakutana sana tena sana na wanaongea freshi, anampenda naye anampenda kama mzazi mwenzie. Kwa hiyo huenda ni fresh tu wamekutana, wana mabusu nini kawaida. Niseme kwa sababu wanajuana, wameishi kwa miaka kadhaa, miaka 7.
Sasa mtumisha zabi ya mtoto utamnyima busu?
Ya, miaka 7 yani anakujua ndani nje, yani anakufahamu, yani anakufahamu kila kitu, kila angle.
Kuanzia wewe mpaka familia yako yote.
Yeah. Hapo akasema kwamba yani kwani wewe uko upo hivi, yani unajua kila kitu anamjua Rayvanny yuko hivi, Fahyma yuko hivi. Kwa hiyo mabusu ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo Paula asijisikie vibaya zaidi huko aliko. Huenda kaumia kwa situation kama hizi na taarifa hizi za dada wa taifa kwamba Fahyma alikuwa na Rayvanny mabusu kama yote.
Hao ni wazazi. Wanasema wazazi hawaachani.
Hao ni wazazi. Lakini pia Paula naamini atakuwa anajisikia vibaya sana kwa situation hii, atajiona kama vile ni mkosefu, ana kitu ambacho au ameingia kambi ambayo sio. Kwa nini Rayvanny ameanza kufanya haya kipindi mimi nipotoka nikaenda masomoni?
Huyu hapa anasema kwamba kipaula kinavyojua kujibu lazima kitakujibu tu. Jamani, tuliofurahi kurudiana kwa hawa watu tuwachagulie nyimbo wasiopenda. Huyu mwingine anasema kwamba sasa hivi kanaweweseka kenyewe huko kalipo. Kwa sababu kwamba kwa kweli mimi mwenyewe nimefurahi sana maana Paula lazima apate pressure kuingilia mahusiano ya watu. Paula amelala yo. Kwa sababu kwamba Paula amelala yo, anasema ye pamoja na mamake. Huyu mwingine anasema kwamba ningefurahi sana wakiwa pamoja. Anasema kwa ajili ya mtoto wao jamani, bado ni mdogo sana, katoto kazuri kenyewe.
Kwa hiyo wanatamani warudiane, waendelee kuwa pamoja, waishi pamoja kama zamani.
Kulea mtoto.
Wale mtoto hao ni timu Fahyma ambao wanapenda Rayvanny awe na Rayvanny muda wote.
Huyu mwingine anasema kwamba nani kasema wazazi wanaachana? Ataambia nini watu Miss Paula?
Paula atakuwa na hali ngumu sana kwa kweli. Unajua hata masomo yanaweza yasiwe yanapanda. Mtoto watu kumpa msongo wa mawazo nini, ataanza kuwa anawaza sasa huyu kumbe ananifanyia kitu kama hiki kweli, yani kweli kabisa.
Sasa kwamba wewe wazazi wanaachana tena sana tu. Naogopa mwanamke akishachoka kitu kinaitwa mzazi mwenza. I say usiombe ikukute hiyo picha.
Mwanamke au hata mwanaume pia anaweza akachoka. Sio mwanamke tu, hata mwanaume si wote tunachoka, tunasema okay, bora tuachane.
Kwa sababu kwamba kipolo akihitaji moto mwingi hupasha.
Kidogo tu kwa sababu kimeshapikwa. Kwa Fahyma kwa Rayvanny ni kama kipolo, hahitaji tena kutumia nguvu nyingi kama vile anaanza kumtongoza kwa mara ya kwanza.